Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Lazima iruhusiwe, manake tunataka biashara iendelee, bidhaa ziendelee kupelekwa kule zinapopelekwa, biashara yetu Afrika Mashariki izidi kunawiri. Sasa hiyo ilikuwa inaendelea, hatujafunga magari na safari za mizigo katika eneo la Afrika Mashariki, unaweza kwenda wakati wote, lakini tukapata shida sisi tena. Naomba tena tuangazie Kenya. Mwezi wa tatu tulikuwa tunapata shida ya kuwa madereva wetu walikuwa wakifika maeneo ya Malaba kushikana Uganda kule, wanaonekana wana virusi. Sasa serikali ya Kenya, mwanzo serikali ya Uganda wakafunga mpaka sisi, wakatufungia mpaka sisi mwezi wa tatu. Tumeelewana hapo? Mwezi wa tatu mpaka wetu na Uganda ukafungwa kwa sababu hivyo. Tukaelewa, maanake tunajua shida hapa si Uganda ama Waganda, shida ni nini? Shida ni virusi. Tupigane na virusi, maanake zinaumiza watu wetu. Tukaelewa, na hata kama una shida unafanya nini? Unakaa na wenzako, mnakaa mnajadili, tufanyeje, tukijua adui wetu sisi si Mtanzania, si Mrundi, si Mrwanda, si Muganda, si Msomali, si Ethiopia. Adui wetu sisi ni kirusi. Nilifuta hili ambalo linakuja kutuharibia mazingira yetu na afya zetu na uchumi wetu. Kwa hivyo tukakaa na Waganda na tumekuwa na mpangilio kwa tukasema wiki mbili iliyopita hakuna dereva Mkenya anatoka Mombasa ama Nairobi kuelekea maeneo ya mipakani bila kupimwa na kuonekana yeye yuko negative. Kama hana virusi ndo aingie kwa gari apeleke mizigo. Kama yuko positive, of course anapelekwa isolation. Naanza anafanya quarantine, isolation na treatment. Na ikiwezekana pia tuanze kutrack ni kina nani wamekuwa nao ili tuhakikishe kuwa tunadhibiti huu ugonjwa. Tumeelewa ndugu zangu? Kwa hivyo huo ndo mpangilio. Kwanza wiki mbili iliyopita hakuna Mkenya anatoka Kenya kuingia katika lori kupeleka mizigo, whether ni Tanzania, ni Uganda, ni Sudan Kusini, ni Rwanda, ni Burundi, ni Congo, kabla kupimwa kwanza ndio upate cheti uhakikishe wewe uko negative ndio uingie kwa gari. Kwa hivyo ukiona dereva wa Kenya amevuka Namanga, ameingia, amefika Longido, yeye yuko negative, hawezi pitia. Hilo pia limefungwa. Kwa hivyo Mdigo anayetoka Lunga Lunga hawezi toka Lunga Lunga akaenda Mombasa, ni abaki katika jimbo la Kwale. Jimbo la Nairobi pia limefungwa, na kuna Nairobi City, lakini kuna maeneo mengine ambayo yako karibu na mji wa Nairobi, yote tunaita Nairobi Metropolitan. Yote hayo yamefungwa. So Nairobi kubwa zaidi, eneo kubwa limefungwa kuanzia maeneo ya Kajiado, jimbo la Kajiado limefungwa lote hilo, watu wa Nairobi wabaki Nairobi, ili kujaribu kudhibiti na kupigana na virusi ambavyo kama mnavyoona tayari watu 50 nchini Kenya wameaga dunia. Kuna jimbo lingine kule juu kaskazini mashariki linaitwa Mandera. Mandera limepakana na Somalia. Kama unavyojua kule majirani yetu huko ni mkono kulia ni Somalia na juu kidogo tuko na Ethiopia. Hilo jimbo pia limefungwa kwa sababu mtu alitoka Mombasa akaenda mpaka Mandera na alikuwa ako na virusi, akaanza kuambukiza watu wengine kule Mandera. Kwa hivyo Mandera pia imekuwa ni hotspot katika nchi ya Kenya, na hiyo inapakana na Somalia. Kwa hivyo Mandera imefungwa, Nairobi imefungwa, Kilifi imefungwa, Mombasa imefungwa, Kwale hii ambayo inakuja mpaka Lunga Lunga imefungwa pia. Tumeelewana hapo? Hakuna kutoka. Lakini zaidi ya hapo, wiki mbili zilizopita Kwa sababu ya shida ya magari na madereva. Manake wakati wote nchi ya Kenya tulisema tunafunga hivi, lakini magari ambayo yanabeba shehena ya mizigo kupeleka katika nchi za majirani lazima iruhusiwe, manake tunataka biashara iendelee, bidhaa ziendelee kupelekwa kule zinapopelekwa, biashara yetu Afrika Mashariki izidi kunawiri. Sasa hiyo ilikuwa inaendelea, hatujafunga magari na safari za mizigo katika eneo la Afrika Mashariki, unaweza kwenda wakati wote, lakini tukapata shida sisi tena. Naomba tena tuangazie Kenya. Mwezi wa tatu tulikuwa tunapata shida ya kuwa madereva wetu walikuwa wakifika maeneo ya Malaba kushikana Uganda kule, wanaonekana wana virusi. Sasa serikali ya Kenya, mwanzo serikali ya Uganda wakafunga mpaka sisi, wakatufungia mpaka sisi mwezi wa tatu. Tumeelewana hapo? Mwezi wa tatu mpaka wetu na Uganda ukafungwa kwa sababu hivyo. Tukaelewa, maanake tunajua shida hapa si Uganda ama Waganda, shida ni nini? Shida ni virusi. Tupigane na virusi, maanake zinaumiza watu wetu. Tukaelewa, na hata kama una shida unafanya nini? Unakaa na wenzako, mnakaa mnajadili tufanyeje, tukijua adui wetu sisi si Mtanzania, si Mrundi, si Mrwanda, si Muganda, si Msomali, si Mwethiopia. Adui wetu sisi ni kirusi, nilifuta hili ambalo linakuja kutuharibia mazingira yetu na afya zetu na uchumi wetu. Kwa hivyo tukakaa na Waganda na tumekuwa na mpangilio kwa tukasema wiki mbili iliyopita hakuna dereva Mkenya anatoka Mombasa ama Nairobi kuelekea maeneo ya mipakani bila kupimwa na kuonekana yeye yuko negative. Kama hana virusi ndo aingie kwa gari apeleke mizigo. Kama yuko positive, of course anapelekwa isolation. Naanza anafanya quarantine, isolation na treatment. Na ikiwezekana pia tuanze kutrack ni kina nani wamekuwa nao ili tuhakikishe kuwa tunadhibiti huu ugonjwa. Tumeelewa ndugu zangu? Kwa hivyo huo ndo mpangilio. Kwanza wiki mbili iliyopita hakuna Mkenya anatoka Kenya kuingia katika lori kupeleka mizigo, whether ni Tanzania, ni Uganda, ni Sudan Kusini, ni Rwanda, ni Burundi, ni Congo, kabla kupimwa kwanza ndio upate cheti uhakikishe wewe uko negative ndio uingie kwa gari. Kwa hivyo ukiona dereva wa Kenya amevuka Namanga, ameingia, amefika Longido, yeye yuko negative, hawezi pitia. Na hiyo ndio mpangilio ambao tuko nayo ili kujaribu kudhibiti. Na imagine mpangilio yote na bado tuko na shida hii. Je, kama hatungeisimamia vizuri, labda shida ingekuwa ngumu zaidi. Ya nne, tuongee kuhusu mtazamo wa Kenya kuhusu, nianze kuhusu Rais Kenyatta. Maanake mlisikia Rais Kenyatta aliongea juzi, lakini mtazamo wa Kenya hasa nikianza na kiongozi wangu aliyenituma hapa, Rais Uhuru Kenyatta. Yeye kwanza anasema wakati wote haiangalii Tanzania kama jirani, anaangalia Tanzania kama ndugu na dada. Katika moyo wake wa Tanzania si majirani, Watanzania ni ndugu. Watanzania ni ndugu, tuwapeleke karibu na sisi, tuelewe na elewano zaidi, maanake sisi kama tunasema watu ni wale wale moja,
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV Bill HAS_BILLION, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
na tukijua watu hao wamoja, tuwapeleka pamoja, tufanye biashara, tunawiri, tupigane umaskini, tupate fursa za watoto wetu wapate nafasi za kazi, tuwe nchi ambazo zinaendelea, maanake tuko na nafasi ya kufanya mambo kama haya. Kwa hivyo ijulikane kuwa Mheshimiwa Kenyatta, hiyo ndio ari yake, kuwaleta Watanzania karibu na Wakenya, na ndio maana ndiye alikuwa rais wa kwanza kuingia ndege na kuingia Chato.
Out.
Mlisikia kuna rais yote ameingia ndege akaingia Chato, akashuka Chato kwenda kusalimia Rais Magufuli? Yeye ndio rais wa kwanza kufanya jambo kama hili.
Na alipoenda kule walipoongea kuhusu hii shida ya dhahabu, mliona akachukua ndege ya kitaifa akasema, "Chukueni dhahabu mpelekeni Rais Magufuli." Dhahabu ilifika, haikufika? Si ilifika jameni? Sote tuko. Kwa hivyo yeye ari yake ni kuona kuwa sisi tunaelewana vizuri na tunafanya mambo yetu zaidi. Nilipofika hapa, mmojawapo nilipokuja hapa ni kuwa biashara ya Kenya na Tanzania ilikuwa imerudi chini zaidi, kiwango cha chini zaidi nilipokuja hapa mwaka 2018. Itoshe tu baada ya miaka 2 hapa na hii timu tumeongeza biashara ya Kenya na Tanzania zaidi ya mabilioni na mabilioni. Biashara inazidi kunawiri na tunashukuru sana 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 kwa hayo. Kwa hivyo ieleweke kuwa Mheshimiwa Rais kwanza, zaidi ya hapo, unajua hii corona imekuja kuharibu mambo mengi sana. Mheshimiwa Rais, nimwelezee tu leo mjue kuwa Mheshimiwa Rais alikuwa amepanga tarehe 26 mwezi wa 4 aje asherehekee na Watanzania siku ya Muungano, Union Day, hapa Tanzania. Alikuwa amepanga aje hapa, labda angekuwa na ziara ya siku nyingi zaidi hapa Tanzania kuliko rais yote ule. Wiki nzima abaki hapa, siku 3 awe Tanzania hapa bara, siku 2 aende Unguja, kwa mapenzi yake na Watanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.